Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Ama ba'du, hunaka tahdhirun muhimun jiddan intabihu lahu. Hapa kuna tahadhari moja muhimu sana, zindukeni kupitia tambihi hiyo. Kuna baadhi ya watu wananukuu baadhi ya nukuu au mapokezi yaliyokuwa si sahihi. Wanasema kwamba kuna sahaba alikuwa akipinga swala la miiraj au akitia shaka. Baada ya hapo akaenda siku moja katika eneo la mto Nahar, akafika kule akawa anakosha nguo zake, basi Allah akamkadiria akaanguka ndani ya maji. Kuanguka tu kwenye maji ya mto yale yanotembea, akachukuliwa na maji yale mpaka upande wa pili wa mto katika mji mwingine. Kufika kule akageuzwa huyo sahaba wa kiume akawa mwanamke, kisha akaolewa na mtu, kisha akazaa watoto wawili kule muda mrefu. Lakini muda mrefu huo Allah akafanya kuwa ni mdogo sana ule, kama muda wa dakika kadhaa. Baada hapo akarudishwa tena katika njia kama aliyoendea nayo, kwa maana akaanguka katika maji tena upande wa kule kule alikokuwa yupo, akageuzwa kwa mwanamume tena mara pili kurudi huku katika mji aliyokuwepo. Baada ya hapo akachukua nguo zake kurudi nyumbani. Mke akamuuliza kwamba mbona umewahi kurudi leo? Akaona na haya kutoa jawabu, kwa sababu anakumbuka kuwa alianguka akawa mwanamke, kaenda nchi nyingine, akaolewa, akazaa watoto wawili, kisha baadaye akageuzwa kwa mwanamume, akarudi muda mrefu, kaona kwamba ni muujiza ule. Je, habari hii ni sahihi? Aljawab, hadha alkhabaru min afdha'i anwa'i alkadhibi, habari hii ni katika miongoni mwa aina mbaya za uongo. Lam yathbut hadha an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qat, halikuthibiti hili kwa rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Walam yanqulhu ahadul ulamai almarufina fi ilmi alhadithi warriwayati wadiraya, wala hakuna mwanachuoni yoyote wa hadithi aliyepokea habari hiyo katika njia iliyokuwa inakubalika abadan, wala imesimuliwa katika njia sahihi. Hakuna. Huu ni uzushi wa watu waliokuwa ni busata almaarifa, wepesi wa kimaarifa, ambao hawajui. Na hii inaonyesha wazi uongo wake kwa sababu nyingi sana. Katika fani ya ilmu ya hadithi, kanuni za hadithi, ziko sababu. Kwanza kabisa, lam yanqul ahadun min alulamai hadha alkhabara fi kitabi alhadithi almaruf. Kwanza hakuna katika mwanachuoni yoyote wa hadithi aliyenukuu habari hii katika njia ya vitabu vyao vya nukuu za hadithi, hakuna. Wa daiman hadha alkhabaru yusaqu bila isnadin wala ihalati alriwayati ila marji'in asli. Pia riwaya kama hii au pokezi kama hili watu hulinukuu katika njia la kulipeleka tu kimaelezo, lakini hakuna hata mmoja anaweza kuthibitisha hilo kwa kuwa isnadi sahihi au isnadi kwamba habari hii kaipokea fulani kutoka fulani kutoka fulani, isnadi hiyo haipo. Kisha vile vile lam yaqa ta'adhibu Allahi ta'ala 'abdan bitahwilihi min ar-rujulati ila al-unutha, haijawahi kutokea hata mara moja kwamba Allah akamwadhibu mja kwa kumgeuza maumbile yake, kwa maana alikuwa mwanamume akawa mwanamke, kisha akaingiliwa akafanywa vile akazaa. Jambo hilo hakuna, haikutokea katika historia ya ulimwengu mzima mpaka hii leo. Wakadhalika lam yunqal bi anna sahabiyan ankar miiraj bal hum athbatuhu wa shahadu ba'dha amarati waqi'ati al-Isra wal miiraj, na hakuna sahaba hata mmoja aliyekuwa akikanusha wala kutia shaka habari ya miiraj au habari ya Isra, bali walikuwa wakishuhudia hata zile baadhi ya ishara za muujiza huo wa Isra na miiraj. Nani sahaba huyo? Hebu anihadithi habari hiyo, ikiwa atakuwa ni mtu anajiona na elimu au yeye ni shekhe mkubwa sana, atuambie yafuatayo. Moja, masmu hadha sahabiyi alladhi huwila au musikha untha, ni jina gani la huyo sahaba aliyekuwa amebadilishwa maumbile yake na kuwa mwanamke? Jina lake nani? Tutajie ismahu wasma abihi wasma jaddihi, tutajie majina yake matatu, fulan bin fulan bin fulan, na nasabu yake na wapi katajwa habari hiyo. Wakadhalika udhkuru lana man alladhi tazawajahu ba'da an huwila untha kama tazumu, tutajie vile vile kwamba ni nani aliyemuoa sahaba huyo, ikiwa unadhania kwamba ndivyo ilivyo. Tuambie alipokuwa mwanamke kageuzwa sasa, nani ali. Vile vile tuambie asma au ismai waladaihi alladhaini anjabahuma lamma tahawala untha, tutajie pia majina ya wanaye hao wawili aliowazaa baada ya kuwa amegeuzwa kuwa mwanamke. Tuambie alimzaa nani na nani, na walikuwa wapi, na wametajwa wapi katika historia, tutajie. Vile vile tutajie ya kwamba ile uthibitisho, kitabu gani kimetaja habari hiyo, washambali ile sinadi, kile kitabu chenyewe kitabu gani. Kisha habari hiyo inasimuliwa kwamba yule bwana aliporudishwa kule akaenda katika majlisi ya Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ikawa kuna maswala yameulizwa pale, mojawapo kwamba waliuliza sahaba muuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ya Rasulullah, arrajulu wal mar'atu man alladhi au man minhuma aladhu shu'uran bil jima'i mut'ati al jima'i min ghayrihi, wa hadha as-su'alu mustankarun jiddan la yumkin an yasdura min fami au min fiyi sahabi wa yuwajjaha ila khairi khalqi llah, kwamba inahadisiwa katika habari hiyo hiyo ya kwamba walikuwa katika masahaba wanauliza mmoja wao kwamba ya Rasulullah, mume na mke yupi anahisi raha ya jimai zaidi kuliko mwingine? Mtume akamwambia kwamba muulizeni huyo, yupo fulani, muulizeni atajibu swala hilo. Habari hiyo pia haipo, haikuthibiti wala haipo. Najua hayo, wala hakuna sahaba yoyote mtovu wa adabu wa kuuliza swala kama hilo mbele ya Rasulullah wala kulifikiria kwamba kumuuliza mtu mwingine, haikutokezea. Huu ni uchafu wa mazungumzo na ni udhaifu wa mwenye kunukuu habari hiyo. Watu wasome fiqhi, wasome hadithi, wasimzushie Mtume sallallahu alaihi wasallam uongo na kumzulia hali ya kuwa hawana ilmu. Man kadhaba alayhi mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan nar, anasema katika hadithi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mwenye kunizulia mimi uongo kwa makusudi, basi aiandalie makazi yake katika moto. Ni ajabu kusikia leo anazungumza hivi watu ambao wanaitwa kuwa ni mashekhe au maulama, wanatoa habari kama hizi za kipuuzi ambazo hazina asas, ayu asasin, msingi wowote katika dini hakuna, bal yukhalifu hatta almantiq, hatta almantiq, bal inakhalifu hata ile mantiq ilivyo. Mwenye akili hatoi habari kama hiyo. Aliyekuwa sawa hapa ndio hutoa habari kama hizo kwa lengo la kufurahisha watu, kwa lengo kutoa habari kuwa ni ngeni, na hiyo ndio inaitwa alwadhu fil hadith, kuzusha katika hadithi. Ihdharu min hadha, tahadharini sana na habari kama hii. Wahdharu min qailihi wa naqilihi, na tahadharini sana na mwenye kunukuu habari hiyo na kuisema habari hiyo, tahadhari sana. Huyo ni akdhabul kadhabina, ni muongo wa uongo. Lam yakun hadha abadan fi hayatina dunya, haikuwa kabisa habari hii katika maisha yetu ya dunia hii, haijawahi kuwepo wala haipo. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, leteni ushahidi wenu ikiwa ni wa kweli katika habari hii. Wallahu ta'ala alam. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.